Naam, uhaigeni mtazamaji wa Starlight, nikukaribishe tena wakati huu ambao ni wakati mzuri kabisa kunako kipindi bora cha Jukwaa la Uimbaji, kipindi ambacho kinakuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa kunako kanisa la SDA Ziwani. Yes, ni Nyarugusu, mkoa wa Geita. Naamini kabisa utabarikiwa vilivyo. Huku nami Donald Amos, hakikisha kwamba unashiriki vilivyo kupitia mitandao ya kijamii. On Instagram nifuate kwa jina la Amos Donald_TZ, lakini pia on YouTube Starlight, usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kushare. Mkaribishe jirani pia aliyoko nje ya nyumbani aweze kutizama kipindi hiki ambacho kinakujia kwa wakati huu. Ni kipindi murua kabisa. Nyuma yangu ni kwaya ya kanisa kutoka hapa Ziwani SDA, na wao wanakuja na jumbe nyimbo mbili ambazo zitakufariji, zitakuelimisha, zitakuongoa pia na kukufanya kwamba ujue Mungu yupo katika maisha yako. Karibuni sana kwaya ya Ziwani SDA kwa nyimbo mbili. Namna gani mnakuja kutuinjilisha na kutuongoa pia kupitia jumbe za nyimbo hizo ambazo mmeziandaa. Karibuni sana tuweze kuwasikiliza.
Amina, amina kwao. Nasiminze baba. Ehe, wanasema?
Umzira ya bupanga.
Hebu tuimbe hapo, tuimbe hapo na sauti nani? Tusiminze baba mzera tisoni lekaneja.
Nigwage baba nakulomba utizunilekanije.
Aha, sawa basi twende sasa hapo. Ni kwake baba lekulumba tisoni lekaneja umupanga wako. Niko sawa. Hebu tujaribu tuimbe hiyo chorus hiyo. Wewe mwenyewe naanza na wewe kwanza hapa.
Nigwage baba nakulomba utizunilekanija. Nali mwana wako nibonelage shigongo shako. Onipeje baba nashigemo shangwani shiwane nashiminze naho umzila ya bupanga.
Nasimenze nango mzera ya upanga. Hii ni radha kutoka hapa kanisa la Ziwani SDA, na hii ni radha kutoka kunako kwaya hii. Ama hakika mnaimba vizuri. Yaani kisukuma fulani hivi ambacho kimeboreshwa alafu kikawekwa kwenye gitaa alafu kikaja ase. Ama hakika mtazamaji, tunabarikiwa na kipindi hiki. Karibuni kwa nyimbo nyingine tena tamu nzuri kama ile iliyopita. Naamini itakuja zaidi ya ile ya mwanzo. Mungu abariki sana. Tuendelee na kipindi hiki cha Jukwaa la Uimbaji.
Ubatizo wa kweli mmoja pekee, Yesu alibatizwa katika maji mengi. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Tena Yesu ndiye ni kielelezo. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Yeye ndiye njia tena ya kwenda mbinguni. Ajaye kinyume chake huyo
Amina kwao. Ajaye kinyume ni mtumishi wa nini? Wa giza. Naye ni shetani. Ni ujumbe kutoka kunako kwaya hii ya Ziwani SDA Kwaya. Mwalimu, mtunzi wa huu wimbo yupo wapi? Hayupo. Lakini mnajisikiaje mnapoimba huu wimbo? Mnajisikiaje huu wimbo mnapoimba?
Nisikia raha sana.
Unaelewa ujumbe uliomo ndani yake? Lakini unawaambiaje washiriki ambao wapo hapa kupitia wimbo huu?
Nawaambia Yesu ndiyo njia, ina maana tu, yani neno la Mungu linatuongoza, yani tuwe njia, ili tuwe imara zaidi.
Okay, sawa. Ngoja nipande hapa. Kameramani, subiri nipite huku juu. Ajaye kinyume ni mwongo. Ujumbe huu hapo unawaambia nini washiriki?
Nawaambia kwamba kwa hiyo wajitenge na uongo na wasikubali mafundisho mengine tofauti na ya Biblia.
Washiriki, tusikubali mafundisho mengine ya kinyume na nini? Mzee wangu ulituambia tumkumbuke mke wa nini? Mke wa Rutu. Kupitia wimbo huu tukukumbuke kwa kipi?
Katika wimbo huu tukumbuke ya kwamba katika majifunzo yetu tufate Yesu jinsi alivyobatizwa. Maana leo kuna batizo nyingi, kuruka moto, kupita chini ya bendera. Sasa huo sio ubatizo wa Biblia. Aliyobatizwa Yesu alizamishwa majini.
Na wengine wanabatizwa kwa viboko. Hatari sana. Hao ndio wanaokuja kinyume. Basi tukiwa tunatoka, tutoke na wimbo mmoja. Na hapa nachotaka nione, kwa Yesu hakuna mzee. Hakuna mzee. Kwa Yesu hakuna mzee. Na bahati nzuri nimepanga mistari mizuri, nataka mtoke kwa kumachi, yani ile wanapomachi kinani, yani mmache kwa mfumo huu, alafu mkatulie kwenye viti vyenu kwa upole kabisa, mkiwa mnajiandaa na nyimbo zingine tatu. Wakati huo AY mkijiandaa kuja hapa mbele wakiwa wanatoka na wimbo huo bora kabisa. Twende huko kwenye fundi mitambo, lete wimbo. Lakini mpaka ukaribia kufika katikati ndio mwanzo kuondoka. Asante sana.
Mwenyewe Yesu ndiye awezaye kutuliza dhoruba njiani, shida za watu wa Mungu Yesu atazikomesha. Yesu alisimama, dhoruba akatuliza, bahari ikawa shwari, wakamtukuza Mungu. Yesu alisimama, dhoruba akatuliza, bahari ikawa shwari, wakamtukuza Mungu. Yesu alisimama, dhoruba akatuliza, bahari ikawa shwari, wakamtukuza Mungu. Yesu alisimama, dhoruba akatuliza, bahari ikawa shwari, wakamtukuza Mungu.
Kanisa la Ziwani SDA ni Nyarugusu kunako mkoa wa Geita. Hii ni Starlight tukirusha matangazo haya moja kwa moja. Langu jina ni Donald Amos, shiriki nami kupitia mitandao ya kijamii Amos Donald _TZ, lakini pia nyuma ya kamera yupo Chazi kuhakikisha kwamba hiki ambacho kinakufikia kinakufikia kwa uzuri kabisa. Natamani kuona kwaya vijana AY mmeshafika hapa mbele kuweza kutuonyesha ni kitu gani ambacho mpo nacho. Lakini pongezi nyingi kwa kwaya ya kanisa. Mnastahili kesho kuwepo na tukio kubwa. Yaani mmekizi vigezo,
Wako vizuri.
Wameimba nyimbo mbili. Je, unatuahidi nini? Utawafukia hawa?
Asiwezi kujua, labda wanaosikiliza na kutazama wataleta majibu.
Basi mara baada ya kwaya ya AY, mzee wangu pale nitamuomba baadaye. Mara tu kwaya ya AY kumaliza kuimba, utajongea hapa mbele. Kuna mambo mawili tu kama mzee wetu nitakuuliza. Karibuni AY kwa nyimbo mbili.
Katika mji ule Yeriko, Yesu Mimi ni kipofu, gizani nangojea kuona. Ewe Yesu mwana wa Daudi, nuru yako iniongoze. Nimeketi mimi ni kipofu, gizani nangojea kuona. Ewe Yesu mwana wa Daudi, nuru yako iniongoze. Jina la Yesu ni la thamani, kuyapita majina yeyote. Ulihifadhi moyoni mwako, litakupatia faraja. Jina la Yesu ni la thamani, kuyapita majina yeyote. Ulihifadhi moyoni mwako, litakupatia faraja. Jina la Yesu ni la thamani, kuyapita majina yeyote. Ulihifadhi moyoni mwako, litakupatia faraja. Kwa wanadamu wote, Mungu aliumba siku sita, ya saba akapumzika. Sabato pumziko kwa wanadamu wote. Mungu aliumba siku sita, ya saba akapumzika. Siku sita tutazifanya kazi, ya saba tukapumzike. Ni agizo la Mungu Muumbaji, tuiheshimu na kuitakasa. Siku sita tutazifanya kazi, ya saba tukapumzike. Ni agizo la Mungu Muumbaji, tuiheshimu na kuitakasa. Mbinguni inatunzwa na malaika wote, nasi tuitunzapo Sabato twaukumbuka uumbaji. Mbinguni inatunzwa na malaika wote, nasi tuitunzapo Sabato twaukumbuka uumbaji. Siku sita tutazifanya kazi, ya saba tukapumzike.
Agizo la Mungu Muumbaji, tuiheshimu na kuitakasa. Siku sita tutazifanya kazi, ya saba tukapumzike. Ni agizo la Mungu Muumbaji, tuiheshimu na kuitakasa. Siku sita tutazifanya kazi, ya saba tukapumzike. Ni agizo la Mungu Muumbaji, tuiheshimu na kuitakasa. Siku sita tutazifanya kazi, ya saba tukapumzike. Ni agizo la Mungu Muumbaji, tuiheshimu na kuitakasa.
Amina. Kwa mbili, kwaya ya kanisa lakini pia kwaya ya AY kukamilisha nyimbo zao mbili. Naamini kabisa umebarikiwa vilivyo na naamini unaendelea kubarikiwa na kipindi hiki bora kabisa. Na wakati huu ni wasaa ama muda mrua kabisa wa kunena machache na mzee wetu. Ni mzee ambaye naamini amekuwepo katika kanisa kwa muda mrefu, pia ameweza kushuhudia kwaya nyingi zikiimba. Leo kupitia kwaya ya kanisa Ziwani, kuna kitu gani cha tofauti amekiona na kitu gani kiongezeke zaidi na kuelekea kesho, maoni yake yakoje? Karibu sana mzee wangu, jitambulishe jina lako kwanza.
Asante sana, asante sana. Mimi kwa jina naitwa Godson Makala, ni mshiriki katika kanisa la Ziwani, na mwaka jana nilikuwa mzee wa kanisa hili. Na pia wakati tunaenda kushoot na kwaya ya Johari nilikuwa mmoja wao. Tulifanya mambo makubwa, tulifanya mambo mazuri na kweli inapendeza sana. Na mimi nakubaliana kabisa kabisa kwamba vijana hawa wa Johari wafike mbali. Na kitu kikubwa sana ninachowahitaji, ninachowataka, watoe viburi. Maana wakipandisha viburi, viburi mara nyingi sana vinaharibu kitu. Kwa hiyo ninawaomba sana sana kwaya Johari, kesho kuna mambo makubwa. Ninajua kila mmoja atakayenunua santuri ile, kwa kweli wataenda kubarikiwa sana nyumbani mwao. Na zaidi sana ninahitaji kwaya ya Johari mwende mbele, mwende mbali sana, ila msipotee, mwende mbinguni. Nafikiri mimi sina la ziada, ila ninapenda tu kuambia kwaya Johari kwamba mtukuzeni Mungu aliye juu.
Amina. Mzee wangu ni mzee ambaye ama hakika una vitu ambavyo vinajenga na kuimarisha kwaya hii iweze kufika mbali. Enzi zenu mzee wangu, wakati mpo nyumri kama hizi, kipindi hiko mlikuwa mnaimba bila shaka.
Kabisa. Mimi nimeamini mwaka 2002 nimebatizwa na Pastor Bukundi, lakini kule nilikokuwa huko nyuma kule ujingani, nasema kule, maana huko nilikuwa kwenye darasa la ujinga. Sasa niko katika darasa ambalo ni fiti sana, maana nikamtukuza Mungu wa kweli. Lakini kule nilikuwa kwenye madanganyo, nilikuwa naimba kwaya moja ya upendo kule kule kwenye siwezi nikasema.
Sawa sawa mzee wangu, nimekuelewa. Wakati tunaendelea na huduma kuu, kuna baadhi ya nyimbo za Kristo ambazo ulionekana unazifahamu kwa uzuri kabisa, sivyo?
Zipo kadha wa kadha,
Ni nyimbo gani ambayo unaamini kabisa unaifahamu kwa uzuri kabisa katika kitabu cha nyimbo za Kristo?
nyingi tu.
Nataka nyimbo moja tu ambayo unaifahamu vizuri.
Wimbo ambao mimi ninaupenda sana unaitwa Nitwae hivi nilivyo,
Asante. Hapo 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 hapo. Mzee wa kanisa nakuomba, karibu sana hapa mbele. Mzee wa kanisa, mzee wa kanisa. Aha, lakini pia namwomba na mzee wangu hapo, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo hivi kwa nyuma pale. Ehe, karibu sana. Haya, karibu hapa mbele. Na ninamwomba mwalimu wa kwaya ya Ziwani yuko wapi? Yes, karibu sana. Na mzee wetu ambaye ulitulisha neno la uzima siku ya leo, karibu hapa. Siku ya leo masaa haya ni ya kumwimbia Mungu na kuimba, si wanakwaya tu. Tusogee hapa katikati. Tusogee hapa katikati. Mzee wetu ana wimbo ambao anaufahamu. Ni wimbo namba ngapi? Namba ngapi? 140. Basi kwa heshima yenu na kwa heshima ya mzee wetu hapa, tunahitaji tuimbe wimbo namba 140, na washiriki wote basi tuweze kuimba kwa pamoja, maana ni wakati sahihi kabisa wa kumtukuza Mungu. Karibuni sana.
nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu yako, nawe ulivyoniita Bwana Yesu sasa. Naja hivi nilivyo, si langu kujiosha roho yangu, nisamehe dhambi zangu Bwana Yesu sasa. Naja hivi nilivyo, sioni kamwe furaha moyoni, daima ni mashakani Bwana Yesu sasa. Naja hivi nilivyo kipofu, maskini na mpungufu, wewe ndiwe utajiri Bwana Yesu sasa. Naja hivi nilivyo mimi siwezi kujiokoa, na wewe utanikataa Bwana Yesu sasa. Naja hivi nilivyo, mapenzi yamenifanyia wazi, hali na mali sasa Bwana Yesu sasa. Naja.
Amina kwao. Jamani, huu nimefanya hivi kwa nini?
Ama hakika hata kama ulikuwa uko mbali ukiusikia wimbo huu, kama ulikuwa unatenda dhambi, lazima ukabatizwe. Mzee wangu, Mungu akubariki sana, lakini pia asanteni kwa kuhakikisha kwamba nasi tunaimba kwa pamoja na washiriki. Asante sana mzee wa kanisa. Mungu abariki sana. Mnaweza mkaenda kuketi basi. Yeah, mtazamaji wa Starlight, ni namna tu kipindi hiki cha Karama na Uimbaji tunaendelea kusonga mbele, na hawa ni wazee wetu ambao pia wameweza kutuonyesha namna gani wanaimba kwa ustadi mkubwa kabisa nyimbo kutoka kwenye kitabu.